Sema. Kwa hivyo mimi naitwa Moses Ongoro, nasema karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja. Yes. Yes, mwalimu.
Mwalimu Mweri, tusema kwamba karibu sana kwa ajili ya kipindi ili tukaweze kuona yaliyo mapenzi ya Mungu. Asanteni.
Yes, mwalimu.
Nami ni Elizabeth, nawakaribisha sana katika kipindi hiki tuweze kuendelea pamoja. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa utakatifu wako na wema wako na ukarimu wako kwa wanadamu wote duniani. Asante kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuketi na kulichunguza jina lako, neno lako katika maandiko yako matakatifu. Asante kwa kutufunulia siri nyingi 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 za kuambatana na uweza na matakwa yako. Wabariki watazamaji wetu tunapoendelea nao katika mafundisho haya. Si kusikiza tu, bali tusaidie tuweze kuwa watendaji. Tubariki tukiwa na wenzangu hapa pamoja na mpiga picha wetu, tunajikabidhi mikononi mwako katika kipindi hiki. Uwe nasi na utuongoze hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante.
Kwa hivyo wapendwa wetu, karibu sana tena. Bado tuko katika swala nyeti ya mambo ya imani. Mnakumbuka ya kwamba Sabato iliyopita tarehe 25 tulianzisha topic hii ya kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 na kusherekea. Kuna mambo mawili ambayo tulikuwa tumeangalia na tukaangalia kitu cha kwanza ambayo tulikuwa tunapata ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu, je, inaweza kutupa ruhusa kujua ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25? Na sasa mambo ya pili, baada ya hiyo unaweza tenga hiyo kama Wakristo tunaweza tenga siku hiyo ya tarehe 25 kama siku kuu ya kusherekea, ambayo tunasema Krismasi. Tunasherekea birthday party ya Yesu, tunakula na kunywa na kufurahia. So Sabato iliyopita tukaangalia jinsi neno la Mungu imetupa mwongozo ya kwamba kila kitu unapoamini kama Mkristo lazima iwe imeandikwa katika Biblia, na kama haijaandikwa kwa Biblia waachana naye, kwa sababu chochote ambayo haijaandikwa katika Biblia inatoka kwa shetani mwenyewe, lakini chenye imeandikwa kwa Biblia inatoka kwa Mungu. Ndiyo sababu tukapata ya kwamba kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu, hali yake hii ni siri kuu, ni mystery. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni mystery. Kwa sababu gani? Hiyo tulisoma katika kitabu cha Timotheo kwanza 3:16, ambao inasema ya kwamba huyu Yesu huyo huyo kuna ameonekana hapo nyuma na manabii pia, na Waisraeli walimuona wakawa pamoja nao naye, na yeye ameonekana throughout the human history. Yaani dunia hii vile ilivyoanza, Yesu amekuwa hapo, na sio ya kwamba ameanza wakati ambao Yesu Maria alimzaa. Na tukapata ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu huyo, yeye mwenyewe alisema alikuwa kabla hajakuja hapa duniani na kuzaliwa na Maria, yeye alikuwa mbinguni. Hiyo tukapata katika kitabu cha Yohana 17 aya 5. Anasema Mungu nitukuse na ile utukufu nilikuwa nayo mwanzo, kabla sijakuja hapa. Na pia tukaangalia katika kitabu cha Yohana 6:62 na 63. Yesu anasema jinsi nilivyokuwa hapa mtashangaa kuona ninarudi mahali nilikuwa kabla sijakuja hapa duniani. So tukasema huyu Yesu sio kuelewa kuzaliwa kwake sio vile unaelewa kuzaliwa kwa mwanadamu, vile ulizaliwa, vile watoto wako wanazaliwa, hiyo ni tofauti kabisa. Na hiyo ndio tunataka pia tunaona kwa sababu tunapatia tu ufupi tu yale ambayo tuliangalia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwake pia kuna vile Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs, Methali 8 kuanzia 22 hadi 24.
Inasema hivi 22 hadi 24. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka Tokea milele tangu awali, kabla haija kuwako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala konde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
Haya. Asante. Mtazamaji, ukiangalia hiyo sehemu utapata Yesu mwenyewe anaongea kama hekima. Najua ukisoma hiyo Proverbs anasema hekima inaongea. Na hekima ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:24 inasema hekima, Yesu ni hekima. Sasa anapoongea pale anasema alizaliwa kabla hizi vitu vyote.
Alikuwako.
Alikuweko. Na ndio akamwambia Waisraeli, unajua mimi ni kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi ni tayari nimezaliwa. Wakachanganyikiwa.
Labda mwalimu niongeze mstari wa 30 nasema, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Kwa hivyo unaona yeye anakuja kufanyika mwili na anafurahi kukaa na wanadamu. Kwa yeye alisema alikuwa ndiye fundi stadi wa kazi. Kwa hivyo kabla ya uumbaji alikuweko, tena anasema yeye ndiye alikuwa fundi stadi wa kazi. Kazi unayoiona hapa hivi ya hawa jamaa ni stadi, ni ufundi wa Yesu Kristo. Wewe mwenyewe ukijiangalia ni ufundi wa Yesu Kristo. Macho, midomo, meno, masikio, pua, kutembea, miguu, kila kitu ni stadi ya nani? Ya fundi stadi ambaye ni Yesu Kristo. Miti, bahari, jinsi zimewekwa. Ukisoma hapo yote, mtazamaji wetu utaona anasema mipaka ya bahari ni yeye ndiye alikuwa anafanya. Kwa hivyo yeye alikuweko kabla.
Na ndiye anasema katika fungu la 32 kwa lile mwalimu amesoma, basi wanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao wasishikao amri zangu.
Asante. Mm. Mm-hmm.
Yaani yale mafundisho ambayo Yesu Kristo anayoyapeana, akipeana historia yake ya kwamba yeye alikuwako hapo mwanzo kabla ya kitu chochote kuumbwa, tuyasikie maneno yake.
Mm. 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 Aha.
Malizia 33.
Labda mwalimu ameona tena kitu kingine. 33 anasema sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo tunaposikia mafundisho yake tuyashike, tusiyakatae.
Mm. Mm. Mm.
Manake tunapofanya hivyo utakuwa tumekuwa na hekima.
Ah. Kwa hivyo mtazamaji, hiyo ndio fupi kuhusiana na historia ya Yesu Kristo. Usimuelewe Yesu ya kwamba alizaliwa tarehe 25. Maria alimbeba tu, lakini halikuweko hapo awali. So hiyo ndio sehemu ambayo tumeangalia leo hivi. Tunataka tuangalie nao watu wanasherehekea tarehe 25 kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Je, wewe Mkristo pamoja na mimi tunaruhusiwa kusherehekea hiyo siku?
Na Mungu.
Na sasa tumeona ya kwamba Yesu hajazaliwa tarehe 25, alikuweko kabla ya tarehe 25. Na pia tunapoangalia hii tarehe 25 ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni ya wanadamu ama ni ya shetani? Wanadamu wametoa wapi? Mkristo ametoa wapi? So hiyo ndio tunataka tuangalie kwa leo tu, uone ya kwamba kusherehekea tarehe 25 hii sasa ni mambo sio ya Mungu. Hii imetolewa ni ya paganism. Siku hizi tumeona, tunashukuru kwamba preachers wengi, mapastors wengi wameanza kugundua ukweli hii ya kwamba kumbe hii siku ya tarehe 25 hiyo ni siku ya pagans ambao haikutoka kwa Mungu. Sasa kama haikutoka kwa Mungu, je, tufanyaje? Na Biblia imesema, Yesu amesema sikia mafundisho yangu na ushike, uwe na hekima. Na mafundisho yamesema ya kwamba hiyo siku sio ya Mungu, ni ya pagans. Sasa walimu
Sasa swali ni je, Mungu anatukubalia tuweze kusherehekea? Hebu tuangalie Isaia 55 mstari wake wa 7 na wa 8. Tuone mawazo ya Mungu yako pamoja nasi ama namna gani. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo ya Mungu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Unaona sasa kama vile mbingu na nchi zilivyo mbali sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yenu kuliko mawazo, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo tunaona Mungu anawaza vingine na sisi tunawaza vingine. Lakini tukirudi kwa neno lake sasa, tunapata mawazo ya Mungu ya kwamba hakuturuhusu tuweze kusherehekea tarehe 25, kwa maana hata katika maandiko haiko. Hata tarehe ya kuzaliwa Yesu haiko. Kwa hivyo tulionywa mapema ya kwamba tusijaribu kulete kitu ambacho hakuna, tusiongeze katika maneno ya Mungu wala tusipunguze. Kwa hivyo mtazamaji wetu, tunaona Mungu hajaturuhusu kwa sababu anasema mawazo yake yako mbali na yetu na njia zetu na zake ni tofauti, lakini mtu mbaya aache njia zake. Kwa hivyo kadri tunavyoendelea kujifunza hii, tukigundua ni njia mbaya, basi tuache na tumrudie Mungu. Asante.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, hapo kitu ambacho tumesoma pale ni ya kwamba Mungu anasema ana njia zake.
Ana njia zake
na pia sisi tuko na njia zetu.
Naam.
Na anasema hawezi kuturuhusu kutumia njia zetu kumwabudu yeye.
Naam.
Mpaka tutumie tu njia zake kumwabudu.
Naam.
Huwezi kuweka sikukuu yako, sema hii ni sikukuu yangu nimetengea Mungu tarehe 25, sasa nitapaka hapo na niandike Yesu amezaliwa tarehe 25. Sasa siku hii ni kusherehekea na kuabudu Mungu Na ni njia zangu.
ili ikubalike.
Je, mwalimu, Mungu ana sikukuu zake? Tuko na sikukuu za Mungu na sikukuu za Mungu na mwanadamu.
Asante mwalimu. Kwanza kabisa nataka kusema kwamba hatupingi kwamba Yesu hakusaliwa kama mwanadamu. Hiyo tunakubaliana, manake katika Luka tuliona, katika Mathayo tuliona habari ilivyokuja kwa wale waliokuwa wanachunga kondoo, walipata hii habari, lakini waliipata wakati gani? Sasa hiyo ndio swali ambalo mtu angejiuliza ili asije akaingia katika kufanya ibada ya kipagani akidhani kwamba anamtumikia Mungu. Nafikiria hiyo ndio jambo ambalo nilitaka niseme kwanza, kisha tuweze kuangalia siku kuu za Bwana. Tuweze kwenda katika kitabu cha Leviticus,
Walawi.
Walawi 22 23, tuanze fungu la kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtasipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu: sikukuu ya Sabato, Pasaka na ya mkate usiotiwa chachu. Fungu la tatu, mtafanya hizi kazi zenu, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Katika fungu hili la mwisho ndio niweze kurudi hapo juu, anasema mtasipigia mbiu. Yaani mtakuwa mnawaambia watu, mtakuwa mnawakumbusha watu ya kwamba siku hizi ni siku kuu za Bwana Mungu wenu.
Na mwalimu, kwa hizo sikukuu ambayo amesema ni zake, amepeana tarehe pia na mwezi.
Kwa hivyo Naam. Yeye amepeana siku ya saba, yaani ikiwa katika kila chuma siku ya saba ya chuma, hiyo ni siku yake.
Ni sherehe.
Hiyo ni sikukuu ya kwanza.
ambayo ni Sabato.
Sikukuu yake.
Na kuna ingine kama sikukuu ya kula mkate usiotiwa chachu.
Mstari wa 6.
Haijawekwa tarehe.
Hapo hapo tumeona ya kwamba aliweka tarehe ya kusherekea siku hiyo.
Nisome mwalimu. Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu, ni siku kuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Ameweka tarehe na siku na mwezi.
Walipotoka katika nchi ya Misri, Mungu anapowaelezea anawaambia kwamba ili waweze kuwa na kumbukumbu ya yale ambayo Mungu aliwatendea katika kuila ile Pasaka. Anasema kwamba katika mwezi huo ama wakati ule ule ambao Mungu aliteua kwa siku ya 15 Mungu atahitaji ya kwamba wale mikate isiyotiwa chachu.
Ndio Pasaka.
Kwa hivyo tunaona kama ni Pasaka, sikukuu za Bwana, yeye mwenyewe ndiye anatenga tarehe, ana
Ana specify,
Na tarehe
specify, sio wewe mwenyewe mwanadamu kuanza kusema kwamba sasa nimechagulia Mungu siku hii, tarehe nimempatia kama tarehe 25 ni yetu.
sio mwanadamu kupanga.
yako.
Hiyo ni yako sasa. Ya Mungu anaweka mpaka tarehe yake.
Labda mstari wa 5, acha tusome pale mtazamaji wetu.
Ameweka mpaka wakati.
Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Hata Yesu alipokula alikula jioni.
Kwa hivyo ana jioni. Lakini sasa hivi tunafanya sherehe zetu in the middle of the night, tunafanya sherehe zetu asubuhi.
Hata sisi tunafanya jioni.
Sasa hizo ni zetu.
Kwa hivyo tumeona mtazamaji ya kwamba kuna siku Mungu anasema ako na sikukuu zake. Na tumeona amepeana example ya sikukuu zake katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 aya kwanza hadi 6 pale. Tumeona mbili, Sabato ni moja ya sikukuu zake na Pasaka ni sikukuu zake, na iko na tarehe na date na siku na kila kitu.
Yake.
Sasa kitu ambacho tunaangalia ni ya kwamba kwa hizi sikukuu za Mungu, je, Yesu na wanafunzi wake waliendelea kusherehekea, kushiriki katika hizi sikukuu zake, ama walileta sikukuu zao tofauti na ya Mungu? Mwalimu, hapo ndio
Wacha tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 13, taanza mstari wa kwanza, wa pili, wa 4, 18, 12, tutasoma soma hapo kidogo.
Wacha nikusomea mwalimu.
Niko pale mwalimu, niko pale.
Aya, soma mwalimu. Okay.
Nasema basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu, nawaambia nifanyalo akamwambia, nifanyalo wewe haujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama sipokutawadha huna shirika nami. Unaona sasa mwalimu, mtazamaji wetu, ikiwa hautafanya sikukuu za Bwana vile alisema, hakuna shirika na Yesu.
Na Yesu.
Alafu ache tuangalie ule mstari wa 8 hadi wa 12.
Soma 12.
Ndio nimefika 12. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye mwalimu na Bwana, niliye Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Alafu 15, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo wachia tu hata hapo mwalimu.
16.
Hapo sasa hapo ni Yesu anaendelesha hizo sikukuu ya Bwana.
Sikukuu ambazo tumezisoma kwa mambo ya Walawi, ya kwamba hizo mtazipigia panda. Hii ni Pasaka ambayo Yesu anapokuja anaanza kuwafundisha ya kwamba hii ilikuweko. Najua ni miaka ilikuwa imepita sana tangu ile wakati ya Walawi mpaka wanafunzi, muda ulikuwa umepita, Na Pasaka walikuwa wamesahau. Sasa Yesu akaanza kuwafundisha, fanyeni hivi, na akasema si mnaniita mimi mwalimu na Bwana. Sasa ninayofanya mnayaelewa, fanyeni hivi tena, mna heri kama mtafanya hivi. Hiyo ndio sikukuu ambayo Bwana anaitaka.
Asante. Kwa hivyo hiyo sikukuu mwalimu, nafikiri siku itakuja tutakuwa na topic yake hiyo ya Pasaka, meza ya Bwana kiundani kabisa. Lakini leo ilikuwa ni kuonyesha tu ya kwamba Mungu ako na sikukuu zake ambao alipanga na akawekea tarehe, na Yesu akaja akasema kwamba mfanyeni hivyo muendelee, na akawatupatia example, mfano jinsi ya kuifanya, sio sisi wenyewe kujifanyia sisi wenyewe. Na je, mwalimu, kuna Paulo pia waliendelea, mitume baada ya Yesu kuenda mbinguni, waliendelea na hiyo sikukuu ya Pasaka?
Biblia husema kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wake wa 11, tukisoma mstari wa 23 tutaona jawabu ambalo Biblia inatupatia.
Yes.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata achapo mara ya pili.
Yes.
Sasa tunaona ya kwamba wanafunzi wake Yesu Kristo, Paul akija baadaye, yeye alisoma mambo ya Yesu Kristo akayaamini. Hata tunakumbuka jinsi vile alivyokutana na Yesu Kristo njiani akienda Damascus kutesa watu. Alipogeuka sasa ndiye anakuja kwa wanafunzi wa kanisa la baadaye, anawaambia kwamba yale niliyoyapokea kwa Bwana, manake Bwana mwenyewe ndiye aliyemfundisha, ndiye aliyewaonyesha. Akasema kwamba tutaendelesha hali ya kunywa na kula mkate ule ule ambao Yesu Kristo katika Yohana tumeuona aliyoyafanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanafunzi wake Yesu Kristo waliendelesha ibada hiyo ya kutawadhana miguu na kula mkate usiotiwa chachu. Manake ni agizo ambalo Yesu Kristo alikuwa amepeana kwa wanafunzi wake.
Asante. Kwa hivyo kidogo tu najua time pia na ningependa tutoke pale kwa sababu time naona kama inatukimbisha.
Na mwalimu, kabla useme kitu nitaka kusema. Sawa.
Tumeona tu ya kwamba Mungu amesema ya kwamba ako na sikukuu zake. Tumesoma katika Walawi, hatujasoma zote lakini mbili, sikukuu hizo mbili tumesoma. Moja amesema ni Sabato ya Bwana inaendelea, na Pasaka ya Bwana inaendelea. Wanafunzi wa Yesu waliendeleza na akatuachia mpaka wakati huu. Inatakana Mkristo wa kweli lazima uwe na usherekee hizo sikukuu hizo mbili, uendelee nayo. Pasaka lazima Mkristo kanisa watawadhane miguu, tena wakule mkate usiwe chachu ambayo inasimamia mwili wa Yesu Kristo, na uzao wa mzabibu ambao inasimamia damu yake. Hiyo kama kanisa haifanyi, basi anasema huna shirika naye. Maybe tu, kwa ufupi tu tungeangalia, je, kando ya Pasaka, sikukuu za Bwana ambao ametoa, je, sisi wanadamu pia tuko na zetu ambao tumejitengea na tunatumia kuabudu Bwana?
Ziko. Na ndio anasema kumbe kila sikukuu ina maana yake ile ambayo Bwana ameweza kuisema. Na anasema wanapotumia mkate huo na kukinywea kikombe, wanaitangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo.
Arudi.
Acha hapo mara ya pili.
Sasa usipotumia hiyo sasa unashangaza. Amosi, tutasoma Amosi 5:21 tuone sikukuu zetu kama ziko ama haziko, sikukuu za wanadamu. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Tunaona Mungu amekasirika sana na anasema anachukizwa. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu. Nimerudia. Naam, wacha tusome 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Kwa hiyo tunaona Mungu, tuna sikukuu ambazo Bwana amezikataa. Hata tunapoimba nyimbo zetu ni makelele kwake. Amesema niondoleni. Aligombana na hao watu kabla ya sisi. Kabla ya kutufikishia huku. Huko wakiwa na manabii wakina Amos wanatumwa wakataze, mimi sitaki hizo makelele. Kwa sababu tuliona katika Ezekiel kwamba walikuwa wana ibada hiyo ya kumwabudu Tamuzi tarehe 20 na ngapi na 5 na sikukuu zingine, na walikuwa wanacheza na kukunywa. Mungu amekataa. Kwa hiyo hazijakubalika mwalimu.
Mwalimu, tena kuna bado anaweza lalamika mahali Yesu, Mungu huyu bado analalamikia hii mambo ya sikukuu zetu, kwa sababu alisema njia zenu sitaki, fuateni njia zangu, sikukuu zenu sitaki, niko na sikukuu zangu.
Naam.
Tena amesema hataki kusikia hiyo tena.
Hata kelele za nyimbo hataki.
Ehe.
Katika kitabu cha Isaya mlango wake wa kwanza fungu lake la 14 anasema, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yasichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Kunjwa
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Tunaona ya kwamba Mungu anaangalia miezi, tarehe zetu zenye tunaweka, sherehe zetu zenye tunaweka, anasema amechoshwa nazo. Hataki hata tukikunjua mikono, hata tukiomba sala ndefu na kumtukuza na kusifu, anasema sitasikia hiyo maneno.
Unajua ajabu mwalimu ni ya kwamba Mungu sio hata yetu.
Manake. Naam.
Tumeenda tumenyang'anya Satani siku yake ya ibada, ya siku ya Tamuzi. Satani mwenyewe kwa maandishi ukigoogle wanasema hiyo siku ni yao, ya pagans yao.
tukajilete.
Wasiomcha Mungu.
Alafu Wakristo tunaenda tunang'ang'ana tunawanyang'anya. Alafu tunabandika pale jina la Yesu.
Christmas.
Alafu tunasema Christmas.
Yesu amesema anachukia.
Anazichukia.
Sio ukweli.
Sasa
Nadhani ya kwamba mwalimu ni vema okay, example tutaweza kwenda maana najua ya kwamba muda unakufukuza, tuweze kuangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili.
maybe example tu.
Tukifungua Wafalme wa Pili 12 20 na 12.
2.
Anapoangalia mtazamaji, kumbuka tunaangalia sikukuu za Bwana ambao tumeisoma, na pia tunaangalia sikukuu zetu na za dunia za pagans ambao tumeiweka ndani ya kanisa, ambao Mungu anasema kwamba tunatumia kumwabudu na anazikataa. So tunajaribu kuangalia hizi example ya sikukuu ilianzia wakati wa Israeli, pia walijitengenezea sikukuu zao kama hii ya tarehe 25.
Basi niko pale mwalimu, niwe radhi, nilikuwa nisome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wake ni wa 12 fungu la 28.
Yes.
Inasema hivi: kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyisha ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha toka nchi ya Misri. Akamweka mmoja ndama huyo, ng'ombe huyo katika Betheli, na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba ya saa mahali pa juu, akafanya na watu wowote, watu wasio wana wa Lawi kuwa makuhani.
Lawi.
Yeroboamu akaamuru
Yeroboamu akaamuru kushika siku kuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi. Tunakumbuka ile tulisoma ilikuwa inazungumzia siku ya 15 ya mwezi, mfano wa siku kuu iliyokuwa katika Yuda.
ndio hiyo
Akapanda juu ili kuiendea madhabahu. Akafanya hivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya.
mahali
33 akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwasa moyoni mwake mwenyewe.
Haya. Haya.
Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo, akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza ufumba.
Na yeye sio kuhani
Yeye si kuhani, hatoki katika nyumba ya Lawi.
ya Lawi.
Yeye anafanya biashara ambayo waliokuwa wametengwa wana wa Lawi walikuwa wanafanya, wanamfanyia Mungu wao. Lakini sasa tunaona ya kwamba ona anatengeneza ng'ombe.
Mawazo, alifanya shauri na wakuu.
Aliwasha na kisha akawasa moyoni mwake
Sasa hata hii siku anasema walikaa wakapitisha. Wakasema wacha tuiwape wa Kristo tuwasaidie kuweka Mungu mawazoni mwao. Na huyu anasema alifanya shauri awasaidie watu wa Yuda wasiende wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu, wawaletee ng'ombe waanze kuabudu.
Ni mbali sana.
Kweli kweli hii ni maneno
Sasa ndo tunaona ya kwamba uasi unapoanza, unaanza mawazo moyoni mwa mtu. Kama Jeroboamu alikuwa ni mfalme ambaye Mungu alikuwa amemteua, na yeye badala ya kumheshimu Mungu na kufanya jinsi vile Mungu anavyotaka, tunaona ya kwamba yeye anatengeneza ng'ombe, anaweka moja katika Bethel na mwingine anaweka katika Dani, na anawaambia huko ni mbali, Yerusalemu ni mbali, yani mahali Mungu anaweka mambo yake ni magumu,
Alafu anaweka sikukuu. Ngumu sana.
magumu.
nyinyi kaa hapa karibu. Anasema kwamba sasa hawa ndio miungu iliyowapandisha kutoka Misri. Ukweli ng'ombe ndio waliowatoa katika Misri.
Na mwalimu, kitu ambao tumeona pale, Biblia inasema alifanya Waisraeli wakafanya dhambi.
Dhambi.
Na hii dhambi ilikuwa ni ya kwamba Waisraeli wakaanza kuabudu katika
Na kufanya sikukuu zisizo za Bwana
sikukuu ambao Mungu hakuziweka, mfano wa sikukuu ya Bwana. Na ndio unaona ya kwamba watu wanapoanza kuabudu kwa sikukuu ambao Mungu hajaweka, tumeona hiyo umeingia katika dhambi kuu mbaya sana.
kubwa.
Sasa tena anasema siku aliyowasa moyoni mwake. Hii tarehe 25 ni siku ambao mwanadamu walianzisha tu, waliwaza tu katika mioyo yao.
Waliwaza mioyoni mwao.
Alafu walipoweka uzuri, watu wa pagans walijua wanaabudu miungu zao, lakini Wakristo wakaichukua tu na wakasema siku hii wacha tuchinje mbuzi, tuchinje kondoo, ati tunachinja Christmas.
Hawajui.
Tutoe sadaka
Unapochinja Christmas mbuzi ama kuku siku hiyo, unamwaga damu ambayo ilikuwa inatumika kuabudu, yani kutoa sadaka miungu za hao pagan.
miungu.
Wewe unamwaga damu ile ile ambayo walikuwa wanafanya, wewe pia unafanya hivyo hivyo, unafikiria unamwagia Mungu.
Kwa amri ya nani?
Hiyo bado unafanyia sanamu hizo.
Unajua mwalimu ni kwamba Jeroboamu alikuwa anatoa sadaka,
Miungu.
Yeah.
hata anatoa katika altar, yani madhabahu, hata anafupisha ufumba.
Yeah.
Alikuwa anafanya mambo, lakini je, Mungu alikubaliana na yeye?
Mm-hmm.
Na ndio sababu
Yeah.
Hakukubali.
tunaona ya kwamba yeye akapandika siku zake kuu sawa sawa na siku kuu zile ambazo Mungu alikuwa ameweka. Kwa hivyo mtu anapoanzisha mifano hiyo, anawafanya watu wa Mungu wanaingia katika dhambi.
Mfano.
Unajua mwalimu alianzisha hiyo, lakini Waisraeli walikatazwa, wakaendelea nayo tu, wakaendelea nayo mpaka Amos anakuja anawaambia Mungu amechoka na hizi vitu, sikukuu zenu hizi ambao
Naam.
Hata Isaia pia
umeanzisha. Hii Isaya namna hiyo kila pahali, lakini wakakazana naye. You know bwana, shida ya mwanadamu unapoendelea kukataza yeye kitu, ati hii kitu ni mbaya, ndio anafanya kabisa.
ndio anataka.
Ameandikiwa mwanadamu, ameandikiwa pale ya kwamba sigara ni hatari kwa maisha yako, ndio unaendelea kumeza kabisa.
Kwa hatari kwa afya. Mtu anameza.
Lakini anasoma hapo. Sasa hiyo tunaambiwa Mungu amekataa hii sikukuu ya tarehe 25 ni ya pagans.
Mtu atakuuliza so what?
Ndio. So
Mhubiri mmoja alisema kwamba walionelea ni vema kwa sababu okay, of course wanakubaliana ya kwamba ilikuwa ni ya kipegeni, lakini waliona wacha wawasaidie Wakristo waelewe ya kwamba Yesu pia alisaliwa.
Oh.
Wanaelewa vizuri sana, lakini wanasema tulileta hii ama ililetwa katika maisha ya Wakristo ili Wakristo nao washike ya kwamba Yesu Kristo alisaliwa. Kwa hivyo hatuna historia ya kuweza kusema kwamba Yesu Kristo alisaliwa katika tarehe 25, ila tu ni watu waliowasa mioyoni mwao, mawasoni mwao, wakaileta kwa Wakristo na imekuwa sasa adopted na Wakristo wote wanadhani ya kwamba Yesu Kristo alisaliwa katika tarehe 25 hiyo.
Sasa
Uzuri siku hizi Wakristo wanasoma wote, karibu ni wasomi. Enda Google mambo haya kwa Google. Just Google Christmas.
hata ufundishe nyanya, ufundishe babu, baba na wale ambao hawana hizo Simu za touch na waingie Google wasaidie.
Hata Watasoma na utapata kila kitu sa.
Tunaona mwalimu, sijui mambo haya, labda wakati anaendelea mtu anaweza sema ni amri ya nani unafanyia hii?
Aha.
Ni amri ya Mungu ama ya mwanadamu? Acha tusome kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 23 mpaka 26.
Mm. Mm. Mm.
Nasema hivi: hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya.
Mm.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakasema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini?
Mm.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote walimuona Yohana kuwa ni nabii.
Mm.
Sasa kuna maswali mioyoni mwetu tunaulizana. Ni kwa amri ya nani tunashika hii Christmas?
Yeah.
Ni kwa amri ya Mungu ama ni ya wanadamu ama ya wapagani?
Ama ni ya wanadamu, ya pagans. Mm-hmm. Mm.
Sasa ukisema ni ya wapagani na wapagani wote wanajua hii ni ya Wakristo wako ndani, watashangaa, watakugeuka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukisema ni ya Mungu, mbona hatuamini?
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hivyo hatuamini yale ya Mungu anayosema ya kwamba hii sikukuu haiko, lakini ya wanadamu tunakubaliana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kwa amri ya nani unafanya hayo mambo, ama unasherehekea ama una celebrate the birthday of Jesus?
Mm. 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 Kwa hivyo tena cha ajabu ni ya kwamba Yesu anapokuuliza hiyo swali, kwa amri gani unayefanya hayo?
Kwa amri ya nani?
Ukiangalia sikukuu hizi, kuna sikukuu tarehe 25 tulikuwa sikukuu mbili ziliingiana. Sikukuu ya Mungu ya Sabato ilikuwa tarehe 25. Sikukuu ya tarehe 25 ya pagans ilikuwa siku hiyo. Ya ajabu ni ya kwamba Wakristo wengi waliamua kubeba sikukuu ya pagans kuendelea. Hii ya Bwana hii walisema iliisha, tena wakaweka kando. Kitu ambacho tunajua ya kwamba mtu mpendwa wetu, historia ya watu wa Mungu na sikukuu ni ya mbali sana, imetokea mbali. Wakati ukisoma Mwanzo 31 hapo utapata kuna Laban na Jacobo na Lea msichana wake.
Na Lea,
Wakati Jacobo alikuwa anatoroka kutoka kwa Laban, kwa Laban walikuwa na sikukuu hizi na walikuwa na masanamu na miungu.
Rahel.
Wakaamua, Lea akaamua kubeba Rahel akaamua kubeba hizo kuiba ya baba yake.
Rahel.
Akatoroka, baba yake akamtafuta akamkimbiza. Kuja kuulizwa jangwani ya kwamba kuna vitu yangu mmekimbia nayo, iko wapi? Akakalia tu akasema, hatuoni iko wapi.
Niko kwa simu.
Kwa hivyo kuna vitu za shetani ambao tumebeba na naye wa Kristo, watu wa Mungu tumekalia tu.
Na tumekalia.
Tunapoulizwa iko wapi? Ni ya Mungu. Na Mungu anasema si yangu. Wewe unakasana ni ya Mungu, na Mungu amekataa. Na shetani anatafuta vitu yangu.
Na wewe umekalia.
Umekalia. Rudishia vitu ya shetani mambo yake.
Sasa hatari ilikuwa hapo, huyu Raheli hakufika Kanaani. Kwa hivyo Wakristo wengi tutabaki jangwani, njiani, kwa kifo kisichokuwa na matumaini kwa sababu ya kukaidi.
Mm. Mm.
Kukaidi maagizo ya Mungu na sauti yake.
Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu yangu mpendwa, kitu ambacho tumejifunza tangu Sabato iliyopita na leo, tumejifunza kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio kawaida kama ya wanadamu ambao unaweza kuweka tarehe yake ni kuanza kucelebrate birthday party yake. Yeye ni miaka yake ni nyingi sana. Hata akikuuliza wewe saa hii miaka yake ni ngapi hautajibu. Na sisi pia hatuwezi kujibu hiyo. Kwa hivyo yeye alikuweko kabla hajakuja hapa duniani. Na tarehe 25 kitu ambacho tumepata ni ya wapagani. Wapagani wameandika ni yao. Wewe using'ang'ania na useme ni ya Yesu, na Yesu pia amekataa, amesema hiyo sio siku yake. Kitu muhimu kasana kwa hizo sikukuu ya Mungu amekupatia, soma maandiko. Na maandiko amekutajia sikukuu zake. Sabato ni sikukuu yake, Pasaka ni sikukuu yake, Na kuna mengi, na anasema endelesha hiyo vile wanafunzi wa Yesu waliendelesha. Hautapata mahali ambao wanafunzi wa Yesu walikuwa wanasherehekea tarehe 25 birthday party ya Yesu.
Hata Maria mwenyewe.
Hata Maria.
Labda mwalimu mtu angesema tu sisi tulianza zamani. Kitambo hiyo hata wazazi wetu walikufa wakisherehekea, sisi hatutaacha. Sikia. Mnasoma hii ya mwisho kabisa mwalimu, hata sitasoma sana.
Asante.
Basi zamani zile, Matendo 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Amen.
Zile zilikuwa zamani za ujinga, lakini sasa umejua ni kutubu na kuacha, kama sivyo
Uta face judgment. Mwalimu, tufungie kwa maombi.
Tunakushukuru Baba yetu kwa wema wako na fadhili zako na fundisho la siku ya leo. Tulipoingia katika desturi na mila za upumbavu, tulikuasi wewe na tukatenda yasiyofaa machoni pako. Hata siku zetu hizo tunazoziita siku kuu umechukizwa nazo, na ndiposa unatuita ya kwamba tukaweze kutubu na kurudi kwako ili ukaweze kuturekebisha na utuonyeshe njia zako sahihi. Hebu Bwana tuweze kutunza yale ambayo yaliyo yako jinsi vile ulivyowaagiza tangu zamani. Wema wako pamoja nasi na watazamaji wa kipindi hiki, ukawasaidie kuweza kuzingatia neno lako, manake wengi wasipozingatia wataangamia kama zamani walivyoangamia katika jangwa. Wema wako pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Asante.
Kwa hivyo pendwa, kama una swali endelea kutuma kwa 0722 488 993 ama ile ambayo iko katika runinga na tutakujibu. Mungu aweze kubariki.
Heka heka za maisha, tumetingwa, tumebanana, mbio mbio, asubuhi kutwa nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi, Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha, yote ni ubatili na upepo, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Heka heka za maisha, tumetingwa, tumebanana, mbio mbio, asubuhi kutwa nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi, Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha, yote ni ubatili na upepo, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha, sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha, sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo.
Muda, sema na Mungu wako upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Wewe umejengwa, umebana na heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumejengwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umejengwa, umebana na heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumejengwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umejengwa, umebana na heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumejengwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache